Tabora, karibu Toronto.
Kwa upendeleo wake Mungu, mimi ni mheshimiwa diwani wa viti maalum natoka wilaya ya Bukombe. Lakini kwa nini nilisukumwa kuja kujifunza neno lake Mungu? Ni kwa sababu huko kwenye siasa lazima wananchi tuwafundishe upendo. Tukishawafundisha upendo, nchi yetu itakuwa na amani na nitaweza kuugawa muda wangu vizuri. Nitatumika kazi ya Mungu na nitatumika kwa kazi ya wananchi kwa ajili ya kuitumikia wilaya ya Bukombe pamoja na nchi yote ya Tanzania. Tangu nifike hapa ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4. Tumeripoti hapa katika shule ya Biblia TATC Tabora. Nimejifunza neno la Mungu vizuri na nimeweza kulielewa. Nimejifunza masomo mbalimbali yakiwemo Agano Jipya, ibada, Agano la Kale pamoja na CCMP, ambayo CCMP ni somo zuri sana ambalo linatufundisha ili tuweze kujitambua kutoka katika hatua duni na kwenda katika hatua ambayo ni ya juu zaidi.
Jumla ya watumishi wa Mungu 32 wa kozi ya uinjilisti na kozi maalumu kutoka chuo cha Biblia cha Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora TATC wamehitimu mafunzo yao ya miezi mitatu tayari kueneza Injili kama ilivyoandikwa na Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Mgeni rasmi katika mahafali haya, Askofu Daktari Elias Chakupewa, anaonesha furaha yake namna kundi hili la vijana na viongozi wa wawakilishi wa wananchi walivyojitoa kwa moyo katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili.
Kupata vijana wa namna hii ni ngumu sana. Wanaoingia kazi ya uchungaji kule Marekani na Uingereza ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi za serikali, sasa wamefikia umri wa kustaafu. Lakini sisi wanaitwa vijana kabisa ambao wanaweza kufanya shughuli zingine, lakini Mungu anawaita hao, wanakuja wafanye kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa na mheshimiwa diwani, lakini kwa mwelekeo huu huyu haendelei kuwa diwani tena. Tunashukuru sana kwa wito huo, Mungu aendelee kubariki. Lakini wahamasisheni watu, tupate watu wa kuweza kukaa kwenye siasa. Unajua maamuzi mengi ya mwelekeo wa nchi na maisha yetu yanafanywa na viongozi au madiwani hao na wengine. Mambo ya ardhi haya na mambo mengine mengi yanafanywa na viongozi wa ngazi za kata. Sasa tusipokuwa na watu wa namna hiyo, hata kama mngekuwa na mawaziri kule juu, hawezi kuwasaidia.
Chuo hiki cha Biblia kwa mkoa huu wa Tabora kimeendelea kujizolea umaarufu kutokana na umahiri wa walimu wake katika kufundisha na kuwanoa vyema wainjilisti hawa ambao wanatoka kona mbalimbali za nchi ya Tanzania.
Tunatumaini kumtumikia Mungu katika misingi hii ambayo aliyotujengea. Nina imani ya kwamba Kristo atapata kutukuzwa. Tumejengeka, tumeboreka, tunaamini huduma itakuwa ni njema sana na ni nzuri zaidi. Mimi naamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Tutaenda kufanya kazi kwa weledi zaidi katika utukufu wa Mungu.
Pamoja na mambo yote yaliyoainishwa katika mahafali haya, Askofu Chakupewa anapigilia msumari wa mwisho kwa wainjilisti hawa kuwa silaha pekee ya mafanikio yao kihuduma ni kudumu katika sala, kwani ipo siri ya Mungu katika jambo hili.
Wainjilisti wengi wakishaenda vijijini kule wanaenda kupambana na wachungaji wao. Yaani kuna baadhi ya wainjilisti ambao mpaka sisi ofisi kuu ya dayosisi tunawafahamu kwa ukorofi wao, sio kwa uzuri. Sasa mtu wa namna hiyo huwa hana mwelekeo, kwa sababu kama wewe umeitwa na Mungu alafu nasema mimi sitoke hapa, basi maana yake huna mwelekeo. Siri katika kufanya kazi ya Mungu ni katika kujikita katika kuomba. Ndani ya kuomba ndiko kuna majibu. Mtu mmoja alikwenda Marekani, akaenda na mke wake. Mke wake ni yule mama wa kijijini kabisa, mama wa kijijini kabisa. Walipofika kule Marekani asubuhi ile, watu wengi wakawa wanakunywa chai. Sasa kulikuwa na mikate. Mama akawa anamega mkate, anatumbukiza kwenye chai, ukitumbukiza kwenye chai unarowana. Mega mkate anatumbukiza kwenye chai. Wazungu wakawa wanaangalia yule mama. Sasa ile mtu akaona sasa hapo ni mama, nitamwambiaje kwamba hatulagi hivyo? Akakumbuka. Akawaambia wale wazungu, jamani samahani, tumeanza kunywa chai kabla hatujaomba. Naomba niombe. Tena naomba mniruhusu niombe kwa lugha yangu. Wakasema sawa. Akaanza kuomba. Mke wangu ni hivi, huku Marekani haoni chai namna hiyo. Yaani kama mnakunywa chai inatakiwa mkono wako wa kulia ushike mkate, mkono wa kushoto ushike kikombe. Ukimeza kidogo unafuatisha chai. Ndivyo unavyokunywa wenzetu, ndio maana wanakuangalia. Kwa jina la Yesu, amen.
Basi wakakaa wakaendelea kunywa chai, yule mama kama amebadilika, akanywa sasa kama alivyoelekezwa. Sasa kuna mzungu mmoja amekaa karibu, akaangalia akaona, mbona huyu mama amebadilisha style? Nafikiri ndani ya hii sala kuna kitu. Ndani ya sala siku zote kuna kitu. Ndugu zangu, ndani ya sala kuna kitu. Kama hutategemea sala, na kwambia ukweli, hutafika mbali. Na kwambia hutafika mbali, kwa sababu utaona mambo ya kukatisha tamaa tu. Na siku zote hakuna laumu. Utalaumu Rurudini, utalaumu mchungaji wako, utalaumu askofu, utalaumu kila mtu. Lakini na wote unaowalaumu sio waliokuita. Unapoteza muda wako.
Kwa hakika maisha ndani ya Yesu Kristo yana raha yake, kiasi cha diwani huyu Yasinta Martin Yusufu viti maalumu kutoka wilaya ya Bukombe kuachana na utamu wa vikao vya waheshimiwa madiwani na kuamua kufunga safari hadi mahali hapa na kujitosa ndani ya jahazi hili na kupeleka injili kwa watu wote waaminio sasa na hata milele.
Kina mama kweli tumekuwa na hofu kwamba wanaoweza kusomea Biblia au injilisti au uchungaji ni wanaume tu. Lakini mimi nimejifunza kwanza hapa tangu nifike katika chuo hiki, nimepata kipaumbele sana mimi mwanamke kwa uwezo wangu, maana wanawake tunaweza. Hata ukiangalia Mariam ndiye aliyetokewa akaweza kumbeba Bwana Yesu tumboni, kumpata mkombozi wetu alipitiwa kwa mwanamke. Kwa hiyo na sisi wanawake, mimi wanawake wenzangu ninawasihi tujitokeze, tujifunze neno la Mungu ili tuweze kuwa na ujasiri, tusiwe na hofu, maana sisi wanawake ndio tunaotegemewa na sisi ndio washauri.
Nawatakia baraka za Mungu katika maisha yenu yote. Mkahubiri injili ya kweli, injili inayookoa, injili inayowasaidia watu, injili ambayo watu wakishaipata wanapata uzima wa milele. Hiyo ndio injili ambayo tunahitaji.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.